Na michongoma na miba katika uumbaji wa awali wa Mungu, lakini michongoma na miba imekuja baada ya mwanadamu kukaidi maagizo ya Mungu. Labda hujawahi kuchomwa na miba. Miba mingine ina sumu, kijichoma tu mara moja tayari mguu umevimba. Hiyo haikuwepo kwenye uumbaji wa Mungu. Mwanzo 3:24, Adam anafukuzwa kutoka kwenye bustani ya Eden. Tunasema hivi, kukaidi maagizo ya Mungu ni kwa hasara na maumivu yako. Adamu alikuwa mtu wa kustarehe kwenye bustani ya Eden, ni kustarehe na kusubiri muda wa kukaa kuongea na Mungu. Anaishia kufukuzwa kwenye ile bustani, aende akailime ardhi ndio apate chakula. Alafu Mungu anaweka makerubi na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Adamu asija akafanyaje? Akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi, wakati amesha kaidi agizo la Mungu ambalo adhabu yake ni mauti.